Wimbo wa kuabudu. Kama upo karibu, tunaomba wimbo wa kuabudu ili
Damu ya Yesu inanena mema.
sema damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Damu inanena mema.
Oh, inanena mema.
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 Damu inatuokoa.
Inatuokoa. Oh, inatuokoa.
Inatuokoa. Damu inatuokoa.
Oh, inatuokoa.
Inatuokoa.
Oh, inatuokoa.
Damu inatufariji.
Oh, inatufariji. Oh, inatufariji.
Inatufariji. Damu inatufariji.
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 Oh, inatufariji.
Damu ni ya uponyaji.
Ina uponyaji.
Ina uponyaji.
Oh, ina uponyaji.
Ina uponyaji.
Oh, ina uponyaji.
Ina uponyaji.
Oh, ina uponyaji. Ya
Damu ya Yesu inanena mema.
Oh, asante Mungu wa mbinguni, asante Bwana wa uzima, asante Mungu wa miungu, asante Mungu, asante Mungu wa uzima, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa uzima.
Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Asante Bwana wa uzima, ninakushukuru kwa uwezo na mamlaka yako. Asante kwa mpako mafuta aliyonena na kuimba wimbo wa damu ya Yesu unanena mema. Ninakushukuru kwa sababu ya upao na upako wako, mfalme wa amani. Eneo hili Bwana ukalitakasa na kulilinda, ukalibariki na kusema nalo, mfalme wa amani. Asante Bwana kwa sababu neno lako linanena mema, e mtukufu wa amani. Ninakushukuru mfalme wa amani, Mungu wa miungu, Mungu uliyeumba ardhi na mbingu. Mikononi mwako naliachilia neno nililolinena kwa kutumwa na wewe, mfalme wa amani. Ikiwa Isaya 40:31, mfalme wa amani, ninaliachilia mikononi mwako andiko hilo, nikiamini Bwana ni andiko lilolinena na kuliweka duniani ili likanene mema, mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya utukufu wako, mfalme wa amani. Jioni hii ya leo ninaachilia kumbukumbu njema ikasimame juu ya eneo hili, mfalme wa amani. Damu iliyokaa hapa ikanene vyema, ikaape juu ya viapo vyote, mfalme wa amani. Ardhi hii ambayo Bwana ulioitakasa na kuibariki, ardhi hii niliyosimama, mfalme wa amani, ikiwa ina vifungo ilivyofungwa, mfalme wa amani, juu ya ardhi hii niliyosimama, ninaifungua kwa damu ya Yesu kuanzia leo, e mfalme wa amani. Asante Bwana, asante mfalme wa amani, juu ya utukufu na sifa na baraka juu yetu, mfalme wa amani, kwa sababu umenena vyema juu yetu, e mwamba wa uzima. Umesema na sisi, mfalme wa amani, jioni hii ya leo, mwamba wa uzima. Sifa na utukufu, baraka na amani zikakae ndani yetu, e mfalme wa amani, tukanene vyema juu ya uwezo wako, mwana wa uzima. Ulisema Bwana, mtu hatakuja kwangu bila kupita kwa Yesu Kristo. Basi Bwana, nasi tumepita kwenye njia ya Yesu Kristo tukitamani kiti chako cha enzi, e mfalme wa amani. Ukasema Bwana, nami kila mwanadamu niliyemuumba atakuwa na connection juu yangu, mfalme wa amani. Ninaachia damu ya Yesu, mamlaka ya kuzimu ninayafuta kuanzia leo juu ya mtazamaji atakayekwenda kunitazama, mfalme wa amani, au anayesikia sauti hii, e mwamba wa uzima. Ninaachia neno lako mfalme wa amani likaseme naye huyo mtu anayenisikia kuanzia sasa, mfalme wa amani. Ninafungua anga lililofungwa kwa ajili yetu, e mfalme wa amani. Neno hili atakayekwenda kulisikia likapata uzima ndani ya moyo wake, e mfalme wa amani, na likapata kuishi, e mwamba wa uzima. Hekima na baraka vikawa juu yetu. E Bwana, hatufanyi ili tukapate, ili tukaone, ili tukatazame vinavyoonekana, bali tukafungue hekima na baraka zako, e mfalme wa amani. Tarehe za mwezi huu wa saba, mwamba wa uzima, juu ya ardhi hii tuliyoikanyaga, na baraka na masikio yetu yakapata kufunguka, akili na masikio yetu na mawazo yetu yakapata kunena mema juu yako, e mwamba wa uzima, kwa kila atakayetutazama, kwa kila atakayetusikia kwa masikio yake, e mfalme wa amani, akanene vyema juu ya ardhi Juu ya ardhi ya nyumbani kwao, juu ya baraka ya nyumbani kwao, juu ya koo na familia zake, kwa damu ya Yesu Kristo naachia neema juu yake, mwamba wa uzima. Baba yangu, ninakushukuru, ninakuamini. Baraka na upendo vikawa juu yangu, hekima na busara vikawa juu yangu, nikatembea nawe mfalme wa amani pale ninapokuwa natembea na kunena juu yako, e mwamba wa uzima. Sante kwa baraka na hekima, busara na upole, e mfalme wa amani, hekima na mawazo, nikajibu vyema juu ya maswali na hekima utakayoniuliza, e mwamba wa uzima. Nikanena mema juu ya baraka na busara, e mfalme wa amani. Asante kwa uwezo na baraka zako, mwamba wa uzima. Baba, ninarudisha kuzimu kila aina ya mapepo, laana za kila aina, laana za ukoo na familia, ninazifunga kwa damu ya Yesu Kristo, mfalme wa amani. Baba yangu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, labda sio mimi ninayekuwa nahitaji maombi au naomba kwa ajili ya mtu. Bwana, ikiwa kuna mgonjwa anayeumwa, Bwana kamguse kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikakae ndani mwake, hekima, upole na busara vikanene vyema juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, neno hili la Isaya 40:31 ninaliachilia mikononi mwako likanene vyema na hekima na busara juu yetu. Bwana, tazama, sisi ni watembea kwa miguu tunaotembea tukihubiri Injili kokote duniani, kila taifa na teule na taifa na dunia kiujumla ikatazame kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, majibu yakafunguke kama unavyofungua milango na mlango wako wa kupitia ukawe mlango mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Sante mtukufu wa amani, sante Bwana, hekima na busara na viacha mikononi mwako, nikiomba amani na utukufu, uwezo na nguvu, mamlaka na utukufu. Sante Bwana kwa hekima na mawazo yako na viachilia mikononi mwako, nikiomba busara, uwezo na mamlaka, shida zetu, nguvu zetu na mawazo yetu, si kwa damu na nyama, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na viachilia mikononi mwako. Ile rana iliyonenewa juu yetu ya majina ya ukoo na rana za ukoo, na viachilia mikononi mwako, vikawe msaada mkubwa juu yetu. Bali Bwana, ikiwa ni ubaya, ukavigeuze kuwa neema, mfalme wa amani. Sante Bwana, sante kwa maajabu yako makuu na makubwa, mfalme wa amani, ulioonyesha leo. Laana zetu za ukoo ulizozifanya kuwa neema kwa damu yako Yesu Kristo. Labda kuna mwingine mtu anahitaji kuipata neema siku hii ya leo, ninaiachilia mikononi mwako. E Bwana, rehema na busara, mfalme wa amani, ukaviweke juu yetu, mwamba wa uzima. Sante mtukufu wa amani, jina la Bwana libarikiwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ardhi hii ikawe ardhi takatifu, kila kitu kitakachopandwa juu ya ardhi hii tuliyokanyaga basi kikapate kumea kwa damu ya Yesu. Sante mwamba wa uzima, leo tuko mlimani, mfalme wa amani. Naachia neno, Roho Mtakatifu akanene nasi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ikiomba hekima na busara. Amen. Ninakushukuru wewe ambaye umepata sifa na utukufu, uweza kuniona na kunitazama. Asante kwa hekima yako na busara yako. Kwa majina yangu naitwa mtumishi Zakaria. Ninaomba wewe unayekuwa ukitazama video hizi ambazo zimekuwa zikija kupitia ukurasa wako, ninaomba usimwache Mungu. Kama unataka kuokoka, unataka kumcha Mungu, kuna swali unataka kuuliza, tafadhali kuwa huru, naomba uliza swali. Uliza swali la upendo, nami nitakujibu kwa hekima na busara zilizotoka juu mbinguni. Ninakushukuru, sifa na utukufu viende kwako. Amen.